Onyesha maneno niliyoyaongeza ni gani. Lakini ukisema kwa mdomo tu ya kwamba niliongeza maneno bila kudhibitisha niliongeza maneno gani, basi hiyo inabaki tu kuwa ni kelele tu. Maana siwezi kukuzuia kusema chochote unataka. Lakini ili nionekane ya kwamba kuna neno nimeongeza, basi unatakikana unadhibitisha. Kwa hivyo wamedai tu lakini hawajadhibitisha. Kwa hivyo kitu cha kwanza hiyo ni kulemewa na hoja.
Kuelemewa na hoja.
Naam, naam.
Sawa mchungaji, mdahalo mmeandaa ninyi na tunaona kwamba ili kufanikiwa kwa mdahalo mwisho wa siku lazima tuone mtu amebadilisha dini.
Ndio.
Ametoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo, whether ametoka kwenye Ukristo kwenda Uislamu.
Ndio.
Mkiwa kama waandaaji wa mdahalo huu, hatujaona watu kubadilika kutoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo.
Ndio.
Nataka nifahamu ni wepesi wa hoja ambazo mmeziweka ama kwa nini mmefeli kwenye hili.
Kwanza kuna hadithi moja ya Mtume Muhammad anasema man badala dinahu faqtuluhu. Yaani kulingana na sheria ya Mtume Muhammad, ukitoka Uislamu unatakikana wewe kukatwa kichwa. Na hiyo ni sheria ambayo ni ya ukweli. Kwa hivyo huwezi kuhubiri katika midahalo kama hii halafu unawachukua watu ambao wameamini unawaweka hadharani kwa watu. Sasa kile ambayo tunafanya ni ya kwamba tushamaliza mkutano, wale ambao watakaoamini tutawapa mwelekezo. Faida yetu ni kwa Mungu, si kwa kujionyesha kwa watu.
Lakini ameonekana Shafii, Ustaz Shafii kuendelea kutamani mdahalo, lakini mdahalo huo usiwe na watu wengi, mkiwa ninyi wawili tu. Hilo unalizungumziaje?
Mimi niko tayari sana kwa Shafii. Kwanza namuhitaji sana. Kwa sababu kwanza kitu ya kwanza Shafii ni mtu mweupe. Peupe pepe pepe. Yaani unasikia mweupe pepe pepe.
Mwepesi.
Mwepesi kabisa, yani hoja zake dhaifu. Namuhitaji sana na mkutano atakao upanga. Kama ni mkutano wa kuanzia saa 10 mpaka saa 12 sita kuja mimi. Kama Shafii anataka mkutano na mimi, apange mkutano ambaye tunaanza hata kama ni saa 6 ya asubuhi mpaka jioni. Sasa hapo itajulikana bichi na bifu. Hivyo anasema oh, hajamaliza andiko. Unajua kitu ya kwanza umepewa dakika 5. Unahitajika ujibu maneno ya watu kama watano waliokuwa wameongea mbele yako na una dakika 5. Wewe unagojea usome sura nzima ya Qur'an? Haiwezekani. Kwa hivyo unakibishana na muda uliopewa. Lakini yeye akasema hujasoma huko chini. Huko chini kuja soma wewe kwa muda wako. Kwa hivyo mimi niko tayari kwa Shafii kupanga mkutano popote na mimi nitakuja.
Sawa, kupanga.
Mtumishi, kuna ile neno tu, ile tu ile wamerudia mara nyingi sana, inaonekana mpaka mwisho kama haijajibiwa, ile ni kwa Waisraeli tu, na baadaye mnatuambia na sisi wengine ni Waisraeli vile vile.
Sasa kwanza kitu ya kwanza umeuliza tena ukakimbia kwenda wapi? Sikukaa hapo. Hapo imesema tu kuna aya tuliyoitoa kwa Qur'ani ikasema wale wacha Mungu wanaitwa Israeli. Kwa hivyo unaposikia Israeli si neno, si jina la watu fulani. Ni watu wote ambayo wanamkubali Kristo wanaitwa Waisraeli. Hivyo ndio maana yake. Unaona? Kwa hivyo si ati kwamba lile jina tu linapotumika pale ni kweli, kwa sababu kuna Waisraeli wa kimwili na kuna Waisraeli wa kiroho. Kwa hivyo ni Yesu anayetumwa kwao. Ukishamkubali Yesu unakuwa Mwisraeli wa kiroho.
Ina maana hapo kwa wale Waisraeli ambao walikombolewa kutoka Misri ndio sisi.
Kidogo tu. Nimekwambia kuna Waisraeli wa kimwili wale waliokombolewa kutoka Misri. Wale ni wa kimwili wale. Unaona? Sasa unasema kwa Ibrahimu si ndio kunatoka Waisraeli?
Ndio.
Lakini Biblia inapoongelea mtoto wa Ibrahimu haimuongelei Isaka ama Ishmaeli, inamuongelea Kristo. Kwa hivyo kutoka kwa Kristo hapo ndio tunapata Waisraeli wa ukweli, wacha wale wa kimwili.
Okay.
Hiyo ni mambo makubwa na ya ajabu ambayo Shafii hawezi kujua kwa dakika 5. Kama anataka kuyajua aweke muda unaotosha, tumpe elimu tunaye.
Kama anataka kuyajua Shafii
akuje apange muda wa kutosha.
Ndio.
Unajua mtu ambaye anajiamini ati ni msomi huwa hawezi ogopa kwanza kitabu. Kwanza Shafii analazimisha ati tulikuwa na makubaliano.
Hapo hapo kwenye hawezi ogopa kitabu umesema, kwani kuna mtu ambaye anaogopa kitabu?
Unaona, Shafii anaogopa vitabu.
Ndio.
Shafii anaogopa vitabu. Shafii anaogopa vitabu. Kama anakubali mjadala na mimi, kwanza akubali vitabu.
Ndio.
Na asiniweke maneno ya kwamba mimi nakataa vitabu.
Ndio.
Mimi hakuna kitabu nakataa, hata kama kuna gazeti itamsaidia kwa kuleta hoja kwangu. Aje na hiyo gazeti.
Ndio.
Na mimi anikubalie nikuje na vitabu vyote vinavyouzwa katika maduka ya Kiislamu.
Ndio.
Alafu tupambane.
Ndio.
Na kama ni, mimi sitakuja kwa mchezo.
Ndio.
Nitakuja kama kwa kweli atanishida kwa hoja. Na shahadia hapo hapo nakuwa Muislamu. Lakini yeye hawezi kuwa Mkristo hapo. Kwa maana akikuwa Mkristo hapo mnachinja yeye hapo hapo hapo.
Sawa, tumalize labda baada ya Mdahalo huu kuna mwingine ambao utakuja hivi karibuni, tumalize kwa hili.
Nimesikia wametangaza mdahalo wa mwezi wa 10 ambao sina uhakika ya kwamba nitaalikwa. Unaona eh? Lakini kwangu mimi na jopo langu ambalo ni la Biblia Nuru ya Dunia, sisi tutaendelea kupanga mikutano, hatujafika mwisho. Tutapanga mikutano kila kuitwapo leo, kila siku tutapanga. Naam, naam.
Asante.
Basi nikushukuru sana Ndacha.
Asante.
Bwana, tulikuwa tunaongea na Ndacha hapa ambaye
Zipo. Kwa hiyo Wakristo tuitumie kwa pamoja tuweze kufikisha ujumbe kwa hawa ndugu zetu Waislamu.
na kwa mimi
Okay, mwenyekiti ni katibu wa Biblia Nuru ya Dunia. Kuna mwenyekiti upande wa Tanzania.
Mimi ni mwenyekiti wa Tanzania. Yes, yeah.
Okay, sasa kuna hili swala ambalo limejitokeza ni kama kuna mapungufu fulani. Kwa mfano kwenye upande wa wenye viti pale waliokuwa wana control mdahalo wote, imeonekana kama kuna mapungufu fulani, yani hamfikii vile inavyotakiwa. Alafu kuna wao wanavyosema kwamba kuna mtu akikosea inatakiwa mwenyekiti asimamishe mdahalo, yani ikitokea ameomiti neno lolote, yani amelitoa neno lolote au herufi yoyote katika ile neno linalosomwa, inatakiwa mwenyekiti asimamishe mdahalo, lakini imeonekana kama imeendelea, na hiyo ni kwa upande zote, upande wa Waislamu na upande wa Kristo, wenye viti inaonekana mjawa makini.
Mapungufu yapi?
Pungufu la kwanza. Kingine inaonekana kwenye upande wa vitabu. Vitabu, Mwalimu Ndacha analalamika kwamba Shafii na wenzake walikuwa wanakataa vitabu anavyosoma. Kwa mfano ile maktubu mlisema ilikataliwa.
Alaika al-Maksum.
Ilikataliwa, kile kitabu kilikataliwa. Ndacha analalamika hivyo. Lakini upande mwingine wale wanasema makubaliano yenu, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unashughulikia huko, kwamba makubaliano yenu ilikuwa hivyo vitabu visitumike.
Hapa nijibu swali la kwanza.
Okay. Nataka niulize yote alafu wote tujibu pamoja.
Tofauti katika mambo kama haya lazima zitokee.
Okay, sogeza.
Kibinadamu zipo. Lakini tu zimewekwa sawa na mdahalo ukafanyaje ukaendelea. Na swala la kitabu kile cha Alaika al-Maktum ni kwamba tulikubaliana kabla ya mdahalo tutumie Qur'ani na Biblia na hadithi peke yake. Kwa hiyo Alaika al-Maktum ile ni sila. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo Ndacha alipoitumia ndio ikaleta ile shida kidogo, lakini tukarekebisha. Kwa hiyo vitabu vitakavyotumika ni Qur'ani, Biblia na hadithi za Mtume. Tuko pamoja? Kuna sila kwa sababu mnanielewa. Zile Alaika al-Maktum, maisha ya Muhammad na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa ni makubaliano. Si kwamba vile ni vibaya na kwamba havitakiwi na Waislamu, ila ilikuwa ni makubaliano. Yes.
Basi labda ndio hilo ambalo wewe ukumfikishia Mwalimu Ndacha kwamba hivi vitabu sisi hatujakubaliana.
Isiyo kubaliana, lakini kuna mistake zipo. Hata wao walifanya mistake nyingi walifanya. Lakini kwa sababu tuweze kufanya mdahalo wa amani tunazifuta na kusahihisha na tunasonga mbele.
Okay, katika zile mada tatu zilizokuwepo pale, kwanza, je, Muhammad ni mtume wa Mungu? Alafu ipi nafasi ya Yesu Kristo kwa Mungu? Alafu hii hapa kati ya Yesu Kristo na Muhammad, yupi wa kumfuata?
Muhammad.
Unaona labda vipi, kuna upande mmoja mmefanikiwa au na nyinyi bado sasa mmebaki na maswali yani wote?
Tumewachia wasikilizaji. Kwa wasikilizaji ndio wanaamua swala hili kwamba nani iko sahihi, nani haiko sahihi. Si kazi ya walimu ni kupanda mbegu, waamuzi ni wasikilizaji.
Okay.
Yes. Labda tu kabla mjamaliza nichukue kitabu kimoja, naomba kitabu kimoja hapa nionyeshe ambao watakuwa wanafuatilia. Kiko pale kwenye gari hapo, naomba kupe kitabu cha Ndacha na mimi kiko hapo. Kwenye box hapo. Hapa hapa. Hapo kwenye gari. Hapa. Hichi hapa eh. Asante. Hichi kitabu kwa wale ambao watakuwa wanakitaka kimeandika mada zote hizi tumejadili kwa upande wa Kristo. Maana kimeandikwa nani ni njia ya uzima. Kuna mada hizi tatu utaona ziko hapa kwamba Muhammad na sio mtume wa Mungu, kati ya Bwana Yesu na mtume Muhammad nani anastahili kufuatwa, zimeandikwa hapa. Kwa hiyo mtu kama ambaye amesikiliza na hajapata vizuri anaweza akapata kitabu na akaenda kujisomea mada hii.
Anakipataje hicho kitabu sasa?
Atanipiga namba ya simu tu 0757 72 25 57 atakipata. Na kama yuko nje ya Tanzania au nje ya Dar es Salaam tutamtumia kwa njia ya basi. Yes.
Basi nikushukuru sana.
Na si Mungu awabariki sana.
La, shukrani sana.
Nashukuru.